Baya zaidi, tuna kizazi cha watu ambao hawataki kujifunza, especially vijana hawataki kufanya nini? Hata kujifunza. Yaani chochote utakachokiongea wewe, yeye anajua. Chochote utakachoongea yeye anafanya nini? Hana uwezo wa kusema okay, hembu katika eneo lako hili jambo likoje? A take notes, ili awe na ubongo unaofanya kazi sawa sawa. Uwezo huo hana. Akifungiwa pale, adui anajua kuna sehemu hataingia mpaka amekuwa na hiyo sifa ya uwezo wa kujifunza. Am I having a people in this place? Binti una miaka 20, 23, unatoka nyumbani kwenu unaenda kupanga hapo hapo Moshi, hapo hapo Arusha. Yaani familia yenu ilipo hapo hapo iko Dar, lakini naona unahamia mtaa wa pili kwa sababu huyo anayekuoa hana akili timamu. Kwa sababu anajua kama umeshindikana kukaa na wazazi wako, nani atakaye kuweza? Yaani mzazi wako amekushindwa, mimi nitakuweza na huu fupi? Yaani mzazi wako amefanya nini? Ukiwa na miaka 20 mzazi amekushindwa. Ukiwa na miaka 50 na huu fupi nitakuweza? Unataka kukimbia malezi ili ukajilee mwenyewe. Unataka kukimbia shule ya bure. Unataka kukimbia uzoefu. Maana ukikaa kwenye familia, ukiweza kukaa kwenu, hakuna sehemu huwezi kukaa. Ukiweza kukaa kwenu, hakuna mahali huwezi kufanya nini? Una miaka 23 unaulizia nyumba ya kufanya nini? Nyumbani kwenu kuna elimu ya bure. Huyo mume wako hana muda wa kuanza kujifunza upya kwenye maisha yako. Nyumbani kwenu kuna malezi ya nini? Ya bure. Mkristo mmoja anaona hana chochote cha kujifunza ama cha kusaidiwa na Mkristo mwenzake. Ingawa huyu Mkristo mwenzake akifungua mdomo wake akiongea mahali pengine analipwa pesa kwa saa kwa kutoa hekima na maarifa yake. Analipwa kwa nini? Kwa saa. Akizungumzia tu malezi ya watoto, akizungumzia tu biashara ya ufugaji, akizungumzia tu kazi, akizungumzia tu kilimo, akizungumzia tu masuala ya taaluma yake, analipwa. Anapigiwa simu na vyombo vya habari na BBC London, anahojiwa juu ya masuala mbalimbali ambayo huyu Mkristo ambaye amekaa naye anaona hana chochote cha kufanya nini, cha kuniambia. Na tuliosababisha hayo ni sisi wachungaji wenyewe. Sababu tunataka Mkristo, makanisa mengi Mkristo akiingia pale anatakiwa aache akili nyumbani, alafu aingie kanisani hana nini, amebeba kichwa ila akili ameacha. Mimi nimewaambia tena na ninarudia tena, ukija kanisani hapa, ingia na ubongo wako, ingia na uzoefu wako, ingia na elimu yako, sababu kazi ya Mungu inahitaji ulivyo navyo na Mkristo mwenzako anahitaji yale ulionayo. Usiingie akili umeacha wapi? Umeacha nyumbani. Na ndio maana kuna watu wanaitwa wazee wa nini? Wa kanisa. Kwa sababu umri wenyewe ni nini? Shule. Hajaenda darasa moja, ila umri ni nini? Ameona vilivyopanda vikadumu, akaona vilivyopanda alafu vikafanya nini? Vikashuka. Ni shule. Wakati huo unamwambia, yani mimi huyu kaka sitaki mtu aniambie chochote. Yeye ameshaona kwamba huyu ni chekibobu na atakuliza vibaya sana. Umri wake umempa shule za aina hiyo, ana uzoefu ambao akiuandikia makaratasi anaweza akawa na diploma ya mahusiano. Ana diploma. Anakuambia kabisa hapa unapotea. Mwambie mwenzako tusaidiane sisi kwa sisi. Kwa maana Biblia inasema ungamaneni ninyi kwa ninyi. Yaani uungame wewe. Kuungama sio tu kutubu, hapana. Ni kukiri kuhitaji msaada. Ni ukiri wa kuomba nini? Msaada. Usiombe pesa. Mtu umemwona mtu ana ujuzi, anafanya vizuri biashara, muombe akupe maarifa. Anafanyaje na wewe ufanyeje ili utoke hapo. Umepata mtaji, mtafute mzoefu ambaye ni mzoefu katika nini? Biashara. Mwambie nikiwa na kiasi hiki ninaweza nikafanyaje biashara yangu ili nisije nikafanya nini? Nikapoteza huu mtaji. Sasa wewe unakuwa kichwa ngumu. Humu ndani mna wazoefu. Watu wamefanya biashara miaka 30, miaka 40, miaka 50 yuko kwenye biashara. Wewe ndio umeanza leo, umekuja nikuombee ili uende China. Yaani unataka kuanzia biashara kwa kwenda wapi? China. Yaani sasa hivi hapa umepata milioni 10, milioni 3 za tiketi ya kwenda wapi? Zimebaki 7 za kufungasha nini? Naona kuangalia kwa sababu si umeingia kanisani, unawaona wote tunafanya nini? Tunalingana. Hatulingani.
Humu ndani kila mtu ana kitu ambacho mwingine hana.
Tuketi. Haleluya. Kitabu hicho cha Mathayo Mtakatifu sura ya 13 kuanzia mstari wa 31. Ikiwa unaandika, andika mpaka sura mstari wa 52. Kitabu hicho cha Mathayo Mtakatifu sura hiyo ya 13. Ikiwa unaandika, andika kuanzia mstari wa 31. Tuendelee moja kwa moja mpaka mstari wa 52. Lakini kwa sababu ya wakati sitaweza kusoma mistari yote. Badala yake nitachukua mistari kadha na mengine nitaieleza kwa kinywa. The parable of the mustard seed, ama mfano wa chembe ya haradali. Umekuja na tunda lenye mbegu ndani yake bila shaka, na kama hujaweza basi Bwana atakuwezesha kudaka kwa njia ya imani. Mfano huo ndio tutakaosoma, utakaokuwa unaanzia sura ya 31. Waingereza wanasema the parable of the mustard seed, ama mfano wa chembe ya haradali. Sema mfano wa chembe ya haradali.
Mfano wa chembe ya haradali.
Sema tena mfano wa chembe ya haradali.
Mfano wa chembe ya haradali.
Ndio.
Inasema, akawatolea mfano mwingine, akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake.
Ndio. Ndio. Asante. Twende kwenye mfano wa pili. Sema mfano wa hazina iliyofichika. Toa sauti yako yote. Mfano wa hazina iliyofichika. Ndio. 44. Hapo hapo sura ya 13 mstari wa 44.
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostilika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile.
Ndio. Ndio. Twende mbele zaidi kidogo, tunaruka ruka kidogo kwa sababu ya muda wetu. Sema mfano wa juya. Toa sauti yako tena, sema mfano wa juya lililotupwa baharini. Ndio, 47.
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya samaki wa kila namna. Hata lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi, wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa.
Haleluya. Katika ufalme wa Mungu tuliouingia ni ufalme ambao asili yake ni asili ya maongezeko. Sema asili ya ufalme wa Mungu ni asili ya maongezeko. Ndio ufalme tuliouingia sisi, una asili ya nini? Ya maongezeko. Ufalme sisi tulioingia ni ufalme ambao una asili ya maongezeko. Unapomsoma kuanzia Adam alipowekwa bustani ya Eden, Mungu alimstructure kwamba kwenye ufalme wake ambao Mungu amemweka Adam hatabaki vile alivyokuwa. Ingawa alianza mwenyewe katika Edeni, Baadaye Mungu alimchungulia akaona vile alivyokuwa juzi ndivyo alivyo leo, na vile alivyo leo ndivyo alivyokuwa jana. Sasa Mungu hakupendezwa na kitu alichokiona. Biblia inasema Bwana Mungu akasema si vema huyo mtu akae peke yake. Najua pale walimu wa ndoa wanapenda kufundisha kwamba Mungu, Adamu alikuwa mpweke. Mungu akaamua kumtengenezea mtu kwa sababu Adamu alikuwa mpweke. Mungu hakumtengenezea Adamu mke kwa sababu Adamu alikuwa anaona upweke. Isipokuwa Mungu hakupendezwa kumuona Adamu vile alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko. Mungu wetu ni Mungu wa nini? Wa maongezeko. Vile ulivyo leo, Mungu hakutarajii uwe hivi hivi kesho. Kwa hiyo ukiwa kwenye ufalme, Mungu anategemea mambo fulani fulani yawe yanatokea kwenye maisha yako, ili alivyokukuta leo sivyo atakavyokukuta kesho. Na vile ulivyo kesho sivyo utakavyokuwa kesho kutwa. Na vile ulivyo kesho kutwa sivyo utakavyokuwa mtondogoo. Yaani maisha yako yanabadilika siku hata siku, imani hata imani, ngazi hata ngazi, kila wakati, kila siku na kila majira na kila nyakati. Mungu anategemea awe anaona vitu vinatokea kwenye maisha yako. Na ndio maana anasema wakati nchi idumupo, alipokuwa ametoka tu kwenye gharika, kuokolewa na gharika, Nuhu alipotoka tu kwenye gharika, Mungu akaapa kwamba sitaangamiza tena ulimwengu kwa maji kama nilivyofanya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anachukia kuona vitu vilivyoharibika. Alipoangalia ulimwengu umeharibika, nchi imelala mizoga, hakuna uhai wala maisha. Aliyesimama na aliyekaa ni Nuhu na watoto wake na mkewe, watu 8 peke yake. Mungu akaapa akasema sitaharibu tena. Tena akaapa tena akasema wakati nchi idumupo, muda wa kupanda na muda wa kuvuna hautakosekana. Wakati nchi idumupo, muda wa kupanda na muda wa kuvuna hautakosekana. Wakati nchi udumupo, wakati wa kiangazi na wakati wa masika hautakosekana. Wakati wa jua na wakati wa mvua hautakosekana. Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, leo nimekuja kama mpakwa mafuta wa Bwana. Leo nimekuja kama heavyweight champion. Leo nimekuja kama askari jenerali kwenye jeshi la ufalme wa mbinguni. Leo nimekuja kama nabii aliyepakwa mafuta na Bwana. Leo nimekuja kama mtumishi aliyeitwa toka kuzaliwa. Natangaza, natabiri na kutamka, hali yoyote uliyokuwa nayo leo sivyo utakavyokuwa kesho. Bwana amechukia hali yako. Bwana amechukia anguko lako. Bwana amechukia huzuni yako. Bwana amechukia fedheha yako. Bwana amechukia taabu yako. Na leo anaapa kupitia madhabahu ya Koemo, toka leo, siku baada ya siku, majira ya mavuno hayatakosekana, majira ya heshima hayatakosekana, majira ya pongezi hayatakosekana, majira ya sherehe hayatakosekana. Piga Yesu unapokea. Listen. Sema, hey Yesu, nchi idumupo na mimi nipumuapo, majira ya kupanda na majira ya kuvuna yasikosekane, majira ya jua na majira ya mvua yasikosekane, majira ya sherehe yasikose. Keti kidogo. Mwambie mwenzako, Mungu ameangalia hali yako na hajaifurahia. Kutembea na Mungu, nilikuambia, kutembea na Mungu ni mtaji. Maana yeye anaishi kwenye malumalu. Kuna
Kuna mwingine aliwahi kuniambia, mtumishi, wakati unahubiri niliona watu hawakuelewi, mimi peke yangu ninakuelewa. Nikatamani nikubebe nikuwe kwenye bega nikasikilize mwenyewe nyumbani. Nikasikilize mwenyewe wapi? Nyumbani. Niona watu hawaelewi, nataka nikuweke kwenye bega nikakuweke nyumbani nisikilize mwenyewe. Sema Yesu, chungulia. Nilikwambia tembea na Mungu, tembea na Mungu ni mtaji. Hajazoea shida, anaishi kwenye utukufu. Hajui mavumbi haya tunayoyajua sisi. Maandiko yanasema mawingu kwake ndio nini? Ndio mavumbi. Mawingu ya mbingu ndio nini? Ndio mavumbi yake. Mbinguni ni kiti chake cha enzi, na duniani ni mahali pa miguu yake, na mavumbi yake ni hayo mawingu meupe tunayoyaona yanayopendeza. Kwa hiyo ukimchukua ukamweka kwenye maisha yako wiki hizi atachoka. Keti kidogo, mwambie mwenzako, mchukue Mungu muingize kwenye hali yako. Vikoba, madeni, matatizo, shida, kesi ya mirathi, maneno machungu na mabaya, atasema Ikera, nataka nibadilishe hali yako. Nimechoka kukaa na wewe katika hali ya aina hii. Nimechoka kutembea na wewe ukiwa bado nyonge namna hii. I prophesy, yoyote ulioko hapa, Bwana achukizwe na hali yako, abadilishe jina lako. Bwana achukizwe na hali yako, abadilishe cheo chako. Bwana achukizwe na hali yako, abadilishe jina lako. Piga Yesu, napokea. Keti. Nasema na mtu fulani hapa. Uko hapa kweli? Na leo mlivyo hivi leo mambo leo yatakuwa mazuri leo. Hii ndio kanisa nataka mimi. Keti. Sitaki watu waliokufa mimi. Mimi nikihubiri na wewe unahubiri. Kwani kuhubiri shilingi ngapi? Nikihubiri unahubiri. Nikitabiri unatabiri. Nikiomba unaomba. Nikiombea unajiombea. Hey! Keti kidogo. Mwambie mwenzako hii sio show ya mtu mmoja. Tuko ibadani, tuko vitani. Akisema tunasema naye. Maandiko yanasema Henoko akisha kutembea na Mungu, Bwana akamtwaa asione mauti. Yaani Henoko anamchukua Mungu, anampeleka Mungu kwenye mitaa yake. Anambia mzee, unaona hapa hii biashara imekwama, lakini wewe upo na majirani wote hapa wanajua kwamba wewe ndio Mungu wangu. Angalia biashara, lakini jina lako libarikiwe. Mimi sina shida, ukiniokoa sina shida, najua wewe ni Bwana. Na usiponiokoa ninajua kwamba wewe ni nani? Ni Bwana. Tatizo ni mfalme wa Babeli. Anauliza swali, Mungu wako ameweza kukuokoa na makali ya makucha ya simba? Keti. Sema mimi sina tatizo na kuamini na ninakutegemea. Ukiniokoa au usiponiokoa na makali ya simba, Bwana, mimi nimekuamini, ila Wakaldayo ninaokaa katikati yao, ni usiponiokoa watakuelewaje? Watakuelewa. Mimi nitakuelewa. Mimi nitafanya nini? Nitakuelewa. Ila Wakaldayo wataelewa. Watasema uchawi wao umefanya kazi. Tatizo ni Wakaldayo. Watasema ndumba zao zimeniangusha. Tatizo ni Wakaldayo. Watasema tulijua haendi kokote. Tatizo ni Wakaldayo. Watasema Mungu wake yuko wapi?
Utawajibu nini Wakaldayo? Mimi nakuelewa kwamba unaweza yote, wala makusudi yako hayawezi kuzuiliwa. Mimi najua, yani leo Mungu hahitaji kufanya muujiza wowote ili mimi nimwamini. Tatizo ni Mkaldayo anayejua leo umekuja kwa Ikera. Keti. Tatizo ni Mkaldayo anayejua wewe ndio Tanaki FM na Tanaki FM ndio. Tatizo ni huyo Mkaldayo. Tatizo ni yule aliyekuambia hao ni manabii wa uongo. Tatizo si wewe unaamini, ila kuna mtu ambaye amesema wewe na mimi ni manabii wa nini? E Bwana, utete nao wanao
upigane nao
wanao. Kati kidogo, mwambie mwenzako tatizo ni Mkaldayo. Hamuelewi Mungu wa Israeli. Anajua sanamu na anajua vinyago. Mungu wa Israeli, Mungu wa madhabahu ya Koem, Mungu wa ishara na miujiza, hamuelewi. Musa anamwambia, Mungu anamwambia Musa, anasema sikujulikana kwa baba zako Ibrahimu na Isaka kama niko ambaye niko. Hawakunijua kama huyo, ila kwa hapa, kwa sababu ya Farao na kwa sababu ya Wamisri na kwa sababu ya matatizo yao, nina kitu wasichokijua, nitajitambulisha kwao tena. Kuna upande wa kwanza wameona juu ya maisha yako, ila Mungu hajajitambulisha kwamba yeye sio Mungu wa Elia peke yake, sio Mungu wa Danieli peke yake, sio Mungu wa Elisha peke yake, sio Mungu wa Musa peke yake, sio Mungu wa Ikera peke yake, ila pia ni Mungu wako. Hajajitambulisha bado kwa. Keti kidogo, sema Yesu, twende nyumbani nikakutambulishe. Sisi ni bibi harusi. Sisi ni nani? Sisi ni bibi nani? Sisi ni bibi nani? Tunamgoja Bwana. Sasa mzee, uweze ukafunga sherehe, mwambie Mungu kwa taratibu za kwetu lazima nikakufanya nini? Kakutambulisha. Sijakataa. Sijakataa. Ila kwa mila za nyumbani kwetu sharti muoaji aje ajitambue. Hey! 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 Sema Yesu, sijakataa. Keti. Sijakataa. Sijafanya nini? Sijakataa. Ila nina baba mkubwa wangu anataka kujua kwamba wewe ni halisi. Nina mke wangu inapaswa ajue kwamba wewe ni halisi. Nina wanangu wa kuzaa wanahitaji kujua Yesu ni halisi. Ninao wale wa kiroho ulionipa wanahitaji kujua kwamba wewe ni halisi. Ninao majirani, ninao ndugu, wafanyakazi wenzangu, wafanya biashara, mume wangu na mke wangu, watoto wangu na wazazi wangu, walezi wangu na jamii yangu ingependa kukufahamu. Keti kidogo, nasema na mtu fulani hapa. Sema wangependa kukufahamu. Tembea tembea baba, tembea
Tukuone. Tembea tukuone.
Keti kidogo.
Tembea tu.
Mzee, usikae tu ndani, usikae tu moyoni, usitulie tu moyoni. Tembea tembea mzee wangu, tembea baba. Na biashara tembelea, nina kazi tembelea, nina vyeti vitembelee, nina ndoa itembelee, nina uchumi utembelee, nina afya itembelee, tembelea. Keti, keti. Wewe sio kwamba huamini, wewe unaamini, ila unahitaji umtambulishe. Alafu kishamtambulisha kwa watu wa muhimu, kwa wale ambao sio wa muhimu, atembee tembee tu pale kijijini, wajue kwamba kuna ugeni umeingia. Keti kidogo, nasema na mtu fulani hapa. Sema Bwana, wanaonizunguka wajue ana ugeni wa mtakatifu wa Yerusalemu, Bwana wa majeshi, ambaye fedha na mali na fedha na dhahabu ni mali yake. Mungu hakutegemea ubaki hivyo ulivyo. Anategemea akuchonge, akutengeneze, akatoke na wewe mbele, akaseme huyu ni mwanangu, wala yeye asione haya kuitwa Mungu wako, na wewe usione haya kusema nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Shindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiye.
Imara.
Sing.
Keti kidogo. Unaelewa? Sema Yesu, waonyeshe. Mfalme akaja akawasihi Shadrach na Meshach na Abednego, kawaambia, kwa nini niwapoteze? Mtakaposikia tafadhali sauti ya ngoma, sauti ya zeze, sauti ya zumari na sauti ya vinanda na vinubi, na wasihi muanguke msisujudie hiyo sanamu. Wakamwambia mzee, usije kwa tahadhari, sisi hatutasujudia. Yaani ngoma wanaoicheza wao, sisi tumekataa kuicheza. Yaani adui hatacheza chochote, halafu hatapiga chochote, halafu wewe ukafanya nini? Ukacheza. Akiloga ili ufe, anaamkia kuna sherehe. Nini unaozesha mtoto? Akiloga ufukuzwe kazi, anashangaa kuna pati. Nini umepandishwa cheo? Akiloga ili ufilisike, badala ya kufilisika anasikia umefungua biashara nyingine. Akifanya ulozi ili uzike mtoto, anashangaa mtoto yule yule amepata uzao. Badala ya anguko inakuja kuinuka, badala ya aibu inakuwa heshima, badala ya fedheha inakuwa neema. Hautacheza ngoma ya adui. Sema nakataa, nakataa. Keti kidogo, nasema mfani hapo. Mwambie mwenzako usicheze ngoma zao. Wakipiga ngoma, zomari, kinanda, kinubi na zeze, ili uangukie, usiangukie. Akasema sujudieni ni waokoe. Akasema hatutasujudia. Hatutasujudia. Hatuhitaji umakini katika kukujibu katika hili. Hatutasujudia. Akasema ikiwa Bwana atatuokoa na moto huo uliouchochea, au hata tuokoa na huo moto, lakini sisi tumesema hatutasujudia.
Asubuhi asubuhi na mapema akaja kuchungulia. Maandiko yanasema ndipo akaona watu wanne badala ya watu watatu. Akauliza, je, Shadrach, Meshach na Abednego, Mungu wenu mnayemtumikia ameweza? Ameweza. Kumbe mataifa wanampima Mungu wetu kutokana na yale atakayoyaweza kututendea. Je, Mungu wenu mnayemtumikia ameweza kuwaokoa ninyi na makali ya moto? Wakasema, ye mfalme, uishi milele, uendelee kuyaona mengine mengi, uishi. Sio kila adui ni wakufa, ndugu zanguni. Kuna maadui wengine lazima wafanye nini? Waishi. Wafanye nini? Wawepo ili washuhudie na wakawaambie wenzao pale, msisubutu. Akasema Mungu wetu tunayemtumikia ameweza kutuokoa na makali ya moto. Mfalme akatetemeka, akaingia na hofu, akawaambia basi njooni huku. Na wapenda wa jamaa hawakutoroka, maana wangeingia kwenye moto alafu wakaona hawaungui, wakatoroka kutoka kwenye ile tanuru, wangeharibu ushuhuda na wangepotea kwenye kurasa za Biblia. Mungu hata kutorosha usiku usiku, mchana kweupe ataonyesha ulimwengu kwamba yeye ni Mungu wako. Usifanye haraka kutoka hapo ulipo kwa njia za mkato. Mwambie mwenzako shinda kwa halali. Mwambie mwingine shinda kwa halali. Weka mpira chini, ondoa mpira kwa pani. Shinda kwa halali. Utotoni tulikuwa tunacheza mpira. Tunacheza nini? Mimi ndio mwenye mpira, kwa hiyo nitacheza ninavyotaka. Ukisema toka nje, umenipiga kadi nyekundu, nachukua nini? Usifanye hivyo, weka mpira, mwambie mwenzako shinda kwa halali. Usitafute shortcut, shinda kwa halali. Ushindi upo. Na hii mechi unayoicheza, nikuambie tu, matokeo yake yamepangwa na mshindi anajulikana, na mshindi huyo ni wewe. Wala usiwe na wasiwasi. Usiwe na nini? Usiwe na wasiwasi. Tatizo nyie hamjui jinsi ya kutumia hayo mnayoyapitia kumwambia mzee angalia. Mzee angalia. Ziko njia tatu. Nimeandika kitabu nitakutangazia siku sio nyingi. Nazindua vitabu vinne. Vitabu vinne. Actually nina vitabu zaidi ya 10, lakini ninazindua vitabu kwanza vingapi? Vinne. Disemba pale ushirika tarehe 31 tukiwa kwenye mkesha wa kuvuka ng'ambo ya pili ya Jordan, tutakuwa tunazindua pia vitabu vingapi? Vinne. Kimojawapo ni kitabu cha jinsi ya kuomba maombi yanayojibiwa. Jinsi ya kuomba maombi yanayofanya nini? Yanayojibiwa. Mmoja wapo ya maombi yanayojibiwa ni ubaya wa maadui zako kwenye maisha yako. Wale maadui wakikufanyia ubaya, ule ni mtaji kwenye ulimwengu wa kiroho. Ni mtaji kwenye ulimwengu wa kiroho. Usipojua jinsi ya kutumia huo mtaji, umeenda na maji. Maana Bwana humuinua mnyonge. Hamuinui mwenye nguvu, anamuinua nani? Mnyonge. Tena Bwana Mungu ni mume wa watu gani? Wa wajane. Na ni baba wa watu gani? Wa yatima. Yeye hawatetei wenye upanga wala wenye fumo, bali wanaokuja kwa jina la nani? La Bwana. Sasa siku moja nilikuwa nasafiri, nilikuwa naishi Dar es Salaam wakati huo, nilikuwa naishi Mbagala. Mbagala, si unaelewa eh? Sasa natoka Ubungo pale napanda daladala inayokwenda wapi? Inayokwenda Mbagala. Unafahamu vita yake pale. Aliyepita dirishani, mlango ni wa kupita mtu mmoja na mwingine anayepanda na mwingine anayeshuka, ila wanaoshuka wako 20 na wanaopanda wako 50, na wote wanataka kupita kwenye mlango ule mmoja. Madirishani kila mtu amejaa. Sasa nimebahatika, nimeingia, nimepata mahali nimesimama. Nimeminywa kama unavyojua, upande wa kushoto na upande wa nini na kulia, na unavyoniona nilivyo na misuli na nguvu. Yaani hapo ndio zaburi zinashuka tu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana, mbona mataifa wanafanya ghasia dhidi ya masihi wako na mpakwa mafuta wako? Jeshi lijapojipanga kupigana, Bwana nifanyie nafasi. Sasa tumebanana namna hiyo, tumetoka hapo, tuko kwenye hiyo foleni ya Buguruni. Ni ndefu sana, kuna maroli mengi sana yale yanayopita Tazara hapo. Sasa tuko kwenye hicho kifoleni, ni majira ya saa 11 hivi, kajua kale kakali, watu wameminyana, mwenye jasho za kila aina, mwenye kila aina, si ndio ya fufufu. Sasa hapo ndani unaweza ukajaza kwenye mabano. Bwana akaja jamaa mmoja ana kigari chake cha chini aina hivi ya vikarina hivi vichesa vidogo cheupe, akakisogeza upande wa pili wa daladala. Kwa hiyo akawa amepaki mahali ambapo yeye na mimi tunatazamana, lakini ameangalia daladala kubwa, akashusha kioo chake. Alafu akasema, jamani, vipi joto la umo? Mle ndani kila watu wenye maneno ya kila namna wakatupa mashambulizi yao. Mimi nikaona fursa nje nje, nikamwambia Mungu, umeona madhabahu inatukanwa. Umeona mtumishi wako anadhalilika, na usimguse aliongea hivyo, kwa sababu alichoongea ni kweli. Yeye yuko kwenye kiyoyozi, mimi niko kwenye nini? Kwenye joto na jasho, kwapa katikati ya makwapa mawili, huku kwapa na huku. Kama Mungu umeona, naomba umjibu huyo mtu, usimguse, nipe gari. Hey! Sema hey Yesu, wasikilize adui zangu wanayoyasema, unijibu kwa kadiri ya wingi wa upendo wako. Kati ndivyo Daudi alivyosema. Ndivyo Daudi alivyofanya nini? Alivyosema, anakimbia. Mwanawe Absalomu amepindua nchi, amekamata jeshi, ameshika ikulu. Yeye anakimbia, anakutana na bwana mmoja anaitwa Shimei. Shimei ni watu wa uzao wa Sauli, jamii ya Sauli. Anamuona Daudi anakimbia, Shimei akatoka, akaanza kumtupia maneno ya kashfa na kumwambia, we mtu wa damu, Mungu ameamua kukurudishia damu kichwani pako mwenyewe.
Tazama, mwanao wa kumzaa mwenyewe, mwanao wa viuno vyako, amekuinulia kisigino. Umekuwa mtu asiye nafaa, umekuwa kama mabua makavu shambani. Namshambulia mfalme. Askari wa mfalme wakamwambia, ni nani huyu mbwa mfu anayemtukana Masihi wa Bwana namna hii? Tafadhali nipe ruhusa niende nikakikate kichwa chake kutoka juu yake. Anamtukana Masihi wa Bwana. Mfalme akamwambia, muache, yamkini Mungu asisikie maombi yetu, ila akasikia maneno yake, akaamua kutujibu, akatupa fadhili, akaturehemu. Kama Mungu hatasikia maombi yako, asikie dharau za adui zako, asikie fedheha na kejeli za wanaokutafuta, awaangalie wanaokuinda, atazame maneno yao, ayachambue maneno yao, ayahesabu maneno yao, atazame mipango yao, awaokoe kwenye mikono yao. Pia Yesu anapokea. Keti, nasema na mtu fulani hapa. Mwambie mwenzako, mchukue Mungu, mpitishe ofisini, mpitishe kazini, mpitishe kwenye biashara, mpeleke kwenye mashamba, mpeleke kwenye mifugo, mpeleke kwenye miradi, muonyeshe unyonge wako. Muonyeshe unyonge wako. Usijitutumue mbele za Mungu, muonyeshe unyonge wako. Akasema yamkini Bwana atanitazama. Maana Mungu anainua mnyonge kutoka mavumbini na masikini kumtoa jalalani, na akamketisha pamoja na watu gani? Na wakubwa. Tena Bwana anaandaa meza, sio mbele ya familia, sio mbele ya marafiki, sio mbele ya jamaa. Anaandaa meza mbele ya watesi. Mwambie Mungu, watesi wameingia, meza iko wapi? Wewe hujui jinsi ya kucheza na ulimwengu wa kiroho. Kila siku unalia, unalia, unalia. Mwambie Mungu, inawezekana hujanisikia mimi, lakini sikiliza hao waliosema sitaenda kokote, wasikie, usiwaguse, alafu wajibu kwa kunitenda mema, maana umejaa fadhili, umejaa neema, umejaa uweza, umejaa mamlaka, umejaa na nguvu. Bali wao washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Vita hii si ya kwangu, bali ni ya nani? Ni ya Bwana. Bwana atawapigania ninyi na ninyi mtanyamaza. Mwambie mwenzako achonganishe na Mungu wako, alafu waachie hiyo vita. Wakija kupigana na wewe, wakabidhi vita. Mwambie Mungu, mimi siwezi kupigana nao. E Bwana, utete nao. Mungu teta, mimi siwezi kuteta nao, ila wewe unaweza kuteta. Mwambie mwenzako vita ni mtaji. Vita ni nini? Mimi ukipigana na mimi unanipa promotion. Ukipigana na mimi unanipa nini? Unanipa promotion. Kwanza Bwana aliniambia, yoyote atakayeshindana na wewe binafsi nitakuweka juu yake. Anyone who will personally fight you, I will put you on top of that person.
Yeyote ambaye binafsi atapigana na wewe nitakuweka juu yake.
Kwa sababu kupigana na mtu hovyo hovyo, nataka mtu mzito aje ashindane na nani? Na agano. Mbe mzee, timiza mambo yako, umeona mwenyewe. Umeona? Ila usiende kuchokoza, sababu ukienda kuchokoza hiyo vita uliyoianzisha wewe ndio utakayemaliza. Ila wakianza wao, unamwambia Bwana, mbona mataifa wanafanya ghasia dhidi ya masihi wako, dhidi ya madhabahu yako? Walisema sitaenda popote. Mungu wasikie. Na wewe umesema kwamba nchi idumupo, majira ya kupanda na majira ya kuvuna hayatafanya nini? Hayatakosa. Wao wamesema sitapata majira ya kufanya nini? Ya kuvuna. Mungu Malizana na ila usiwaguse. Usiwaguse. Yaani Mungu akishindana nao, yeye adili na wewe. Hautammaliza shetani. Shetani bado yupo na majenti wake bado wapo na wameandikiwa jehanamu ya nini? Acha Mungu adili na wewe. Pigo zuri kwa adui yako sio yeye kupata matatizo, ni wewe kuinuliwa. Narudia, pigo zuri kwa adui yako sio adui kupata matatizo, ni wewe kufanya nini? Ni wewe kuinuliwa. Alafu wewe usitende mabaya, wewe utende mema. Maandiko yanasema wakamjia nyumbani kwa Elisha, wakazingira nyumba yake ili wamchukue mateka, wakamwangamiza. Wametoka Shamu. Biblia inasema Elisha akawapiga upofu. Akamwambia, mnaitafuta nyumba ya nani? Akasema nyumba ya Elisha yule mtu wa Mungu. Akasema hakuna shida, mmekosea njia, ngoja niwapeleke nyumbani kwake. Akawachukua akawapeleka paka kwenye ngome ya mfalme. Mbona umeleta jeshi? Akamwambia usio na wasiwasi, nimewapiga upofu, hawaoni. Wanachokiona sicho halisi, sio kitu halisi. Wao wanaona wanaenda, wako kwenye nyumba, wanaelekea kwenye makazi ya kawaida ya watu wa kawaida, ila hawajui wako kwenye ngome ya nani? Ya mfalme. Mwambie mwenzako, wewe makini, ninatembea na jeshi. Unaweza ukaniona niko kwenye makazi ya kawaida, kumbe niko kwenye ngome ya mfalme. Haijafunuliwa bado. Bado haijafunuliwa. Bado haijafunuliwa. Ikifunuliwa utayeyuka. Naomba usio na wasiwasi. Macho yao yakiangalia wanaona tuko uswahilini. Macho yao yakiangalia yanaona tuko chini. Macho yao yakiangalia wanaona tumekwisha. Macho yao yakiangalia wanaona habari yetu, ila hawajafunuliwa. Wangeona wasingethubutu kufunua vinywa vyao, ila hawajaona. Tuwafanye nini? Kasema wapikie chakula. Jeshi lote ili tuwapikie, sawa, wapikieni chakula, ni wageni. Wakapikiwa chakula. Akasema lete jeshi, akaleta jeshi, mzunguke. Kisha akawafungua macho, wakaona kumbe natazama wako kwenye ngome ya mfalme na wamezungukwa na majeshi pande zote. Mfalme akasema tuwaue. Akasema hawa ni wageni wako, usiwaue, wape chakula kile ulichopika. Basi wakapewa chakula, jamaa wakala, wakanywa, wakashiba. Sio sumu hii kweli jamani? Sio sumu, kuleni. Wakala wameshiba. Jamani, kunyweni na maji. Wakanywa nini? Haya jamani, mmeridhika? Jamani, mimi ndio Elisha mwenyewe mlikuwa mnanitafuta, msirudie, kamsalimieni mfalme. Maandiko yanasema hawajaja tena kushindana na Israeli wakati wa Elisha. Walijua kwamba pale sio pa kukanyaga. Bwana na akupe neema, awatie adui zako mikononi mwako, asikie kejeli zao na mipango yao, asikie mipango na dharau zao, aone mateso yao, mipango yao na uharibifu wao, ushirikina wao na uchawi wao, fedheha zao na ubaya wao, kisha akutazame na akutendee mema. Sema naongezeka katika jina la Yesu. Haujaona mwisho wangu bado, haujaona mwisho wangu bado, haujaona mwisho wangu. Keti. Am I having a people in this place? Mwambie mwenzako, hivi unavyoniona, fungua macho vizuri, niko kwenye ngome ya mfalme. Ngoja upikiwe chakula, ukishiba utaona. Ikiwa unachokiona ni uongo, uhalisia hawauoni, ila utakwenda kudhihirishwa kwao na watajua kwamba kuna kitu pale.
Biblia inasema tena ufalme wa Mungu utafananishwa na nini? Akaeleza mambo manne. Jambo la kwanza, ufalme wa Mungu utafananishwa na chembe ama mbegu ya haradali au punje ya haradali. Anayosema ya kwamba imechukuliwa na mkulima akaenda akaipanda kwenye konde lake, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote za mwituni, lakini huota ikawa kama mboga na ikazidi mboga zote za kondeni. Baadaye ikawa mti, naamu ikawa mti mkubwa sana, kiasi gani cha nyuni wa angani kusafiri na kuja kukaa juu yake. Tena ufalme wa Mungu utafananishwa na nini? Utafananishwa na juya ama wavu wa kuvulia samaki kwa Kiswahili cha sasa, wavu. Itafananishwa na juya ambalo mvuvi amelichukua akaenda akalitupa kwenye maji, na baadaye akaja akalivuta. Ingawa alilitupa likiwa tupu, lakini akapata samaki wengi wa kila namna. Akachambua chambua na kuona walio wazuri, wale walio baya akawatupa, na walio wema akachukua nyumbani. Alafu tena ufalme wa Mungu umefananishwa na kitu gani? Anaendelea tena sehemu ya tatu, anasema utafananishwa na chachu kidogo aliyoichukua mwanamke akaitupa kwenye donge la ngano, na baada ya muda donge zima likachachuka. Tena sehemu ya nne, ufalme wa Mungu utafananishwa na nini? Utafananishwa na kibarua aliyekwenda shambani, anafanya kazi ya kibarua shambani. Alipofika akaona hazina katika lile shamba, akaenda akauza vyote alivyo navyo, akachukua fedha ile akaenda akampa mwenye shamba ili amuuzie, na akauziwa. Katika mifano hii yote minne ya Yesu, ambayo Mathayo hapa amekoti mifano mitatu, ule wa chachu hatukuona kwa Mathayo hapa, lakini mifano yote minne ya kuhusu ufalme wa Mungu ni mifano ya kukua, ni mifano ya kuongezeka, ni mifano ya kuendelea mbele, ni mifano ya kupanda juu. Wote walianzia katika hali duni. Yule mkulima aliyechukua punje ndogo ya haradali ambayo ni ndogo kuliko zote, baadaye ikawa mti mkubwa, ikakimbiliwa na nyuni wa angani. Sasa kwa nini afananishe na punje ya haradali? Alifananisha ufalme huu tulionao na punje ama mbegu ya haradali kwa sababu wakati imani inaingia kwenye maisha ya mtu, kitakachoonekana kwenye mabadiliko yake ni mwenendo wake mpya katika Kristo Yesu. Atakuwa na lile tunda la nani? La Roho inalosema kwenye Galatia 9. Lakini maisha yake yataonekana ni kana kwamba yako vile vile, duni, ya chini, ya kawaida, madogo. Lakini mbegu ile ni mbegu yenye asili ya aina gani? Namba moja, mbegu ya haradali ina asili ya kuweza kuishi ama kumea au kuota kwenye mazingira ya aina yoyote ulimwenguni. Ni maarufu kule Mashariki ya Kati, lakini
Inaota ulimwengu mzima. Namba mbili, mbegu ya haradali ina uwezo mkubwa wa kuvumilia hali ngumu za hewa na mazingira kuliko mbegu zingine. Namba tatu, mbegu ile ya haradali ingawa inaanza kuota ikiwa kama ndogo na kama jani mche wa kawaida, ila ina uwezo mkubwa wa kujilinda na kujitafutia chakula. Ina uwezo mkubwa wa kujilinda na kujitafutia nini? Chakula. Wakati inaonekana miti mingine inakwenda juu haraka haraka, yenyewe kwanza mizizi inakwenda mbali, itafute chakula cha kutosha na maji ya kutosha. Kwenda juu itakwenda baadaye, ila inatafuta kwanza chakula cha kutosha na maji ya kutosha. Ikiyapata maji ya kutosha na chakula cha kutosha, ndio inaanza kukua. Na wakati inakuwa, ina mechanism ama mfumo mzuri wa kujilinda. Inajua kwamba kuna miti mingine inaweza ikawa iko jirani, kuna vitu vingine vinaweza vikawa hapo pembeni ambavyo vinakula chakula na maji, kutumia maji ambayo huu mche utategemea kutumia. Kwa hiyo mizizi yake inaanza kuota kwa mfumo wa kutafuta mazingira yote na kunyonga mizizi ya maadui wanaotumia chakula kwenye territory yake. Mizizi ile inakwenda zigi zaga. Ikikamata mzizi, mzizi unafanya nini? Unakamatwa chini kwa chini, huku juu wala huwezi ukaona. Chini kwa nakamata mzizi inafanya nini? Inasafisha mazingira. Kwa hiyo baadaye chini ya mti wa haradali baadaye unaweza ukaona vijani vidogo vidogo, lakini vimiti vingine vingine vinayokimbilia kwenye maji kule chini na chakula itakuwa imeondolewa, haipo. Baada ya hapo unakwenda juu sasa, na baadaye unakimbiliwa kama Yesu alivyofanya. Na hivyo ndivyo anavyosema ufalme wa Mungu ndivyo ulivyo. Sema ufalme wa Mungu ni kama punje ya haradali. Nami niko kwenye ufalme wa Mungu, nina mfano wa punje ya haradali. Popote nitakapowekwa, kokote nitakakotupwa, nikifika nitamea, nitakuwa, nitaota, nitaendelea na nitafanikiwa. Kwanza utafute chakula. Anaandika profesa wa hekima na akili na ufahamu na maarifa duniani, Suleiman. Anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana kutoka huko ndiko zinakotoka chemichemi za nini? Za uzima. Mwambie mwenzako, peleka mizizi rohoni, upeleke mizizi yako kwenye ulimwengu unaojua. Kutoka huko nitapata nguvu za kukua na kwenda kufanikiwa sana. Peleka mizizi kwenye ibada, peleka mizizi kwenye sala, peleka mizizi kwenye maombi, peleka mizizi kwenye neno la Mungu, peleka mizizi kwenye ibada. Hakikisha mizizi imeingia na imefika vizuri. Ndivyo anavyozungumza Yeremia, ndivyo anavyozungumza Daudi. Ni kama mti uliopandwa kando kando ya kijito cha maji, uenezao mizizi yake katika maji. Hautaona kukaukiwa na jani wakati wa uchache wa mvua, wala hautakosa kuzaa matunda yake kwa wakati. Mwambie mwenzako, peleka mizizi sehemu yenye nguvu zako.
Rohoni. Usipeleke mizizi kwenye connection za marafiki. Marafiki wanakuja na wanapotea. Ndugu wanakuja na wanapotea. Viongozi wanaingia na wanaondoka. Ila mizizi ambayo imeelekezwa kwenye maji ya uzima, msimu wowote, aje chama gani au mtawala gani, aje mbunge huyu au mbunge yule, awe diwani huyu au diwani yule, wewe unaendelea mbele, wewe unaendelea kunawiri, wewe unaendelea kufanikiwa, wewe unaendelea kufaulu. Mizizi yako ipeleke kwa Bwana. Tena anasema amelaaniwa mtu yule amtumainie mwanadamu na kumfanya mwanadamu kwa kinga yake. Atafananishwa na fukara katika nchi ya chumvi na masikini katika nchi ya jangwa. Ila amebarikiwa yule mtu anayemtumaini nani? Bwana. Mwambie mwenzako, peleka mizizi mahali sahihi. Usitumainie biashara, usitumainie kazi, usitumainie ndoa, usitumainie rafiki, usitumainie ndugu, usitumainie jamaa, usitumainie cheo. Tumaini lako liweke katika Bwana. Daudi anasema nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mwambie mwenzako, mizizi yako imeenda wapi? Namba mbili. Kabla sijaingia namba mbili, naendelea kuchambua kwenye mbegu ya haradali. Kwa nini ufalme wa Mungu ufananishwe na haradali? Hapo sasa namba mbili yake kwenye haradali. Uwe na uwezo wa kujilinda. Mwambie mwenzako uwe na uwezo wa kujilinda. Kitu chochote kikiotea kwenye chanzo chako cha maji, kipelekee mizizi, kinyonge, kiondoe. Linda sana moyo wako. Mwambie mwenzako linda moyo wako. Chanzo chako cha nguvu ni sala na ibada. Kitu chochote kija kitaka kuotea hapo, kiondoe. Kiondoe, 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 kiondoe. Nimekuambia katika maisha yako linda mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, linda imani yako. Jambo la pili, linda na pigania familia yako. Jambo la tatu, linda na pigania kazi yako. Hayo ni mambo makubwa matatu ambayo hiyo mtu ajue hapa sivuki, nikivuka nimeingia vitani. Namba moja, asivuke kwenye imani yako. Akikushika kwenye mambo yako ya imani, ameshika sehemu nguvu zako, atakuweza kule mbele. Walipoona hawamuwezi Danieli kwa lolote, kila wakimtengenezea fitina ili aanguke, haanguki. Wakajua chanzo chake cha nguvu ni ibada zake. Tuziwekee fitina ibada, tukiziweza ibada zake tumemweza Danieli. Wakasema ombeni siku 30, mtu mwingine asisali kwa Mungu mwingine yoyote isipokuwa kwa mfalme Nebukadneza. Mtu yoyote asipige goti akasali kwa Mungu yoyote isipokuwa amuombe nani? Mfalme Nebukadneza. Siku ngapi? Alijua akimtoa Danieli magotini kwa siku 30 tu amemmaliza. Walijua wakiiba ibada za Danieli na maombi ya Danieli kwa siku 30 peke yake wanaweza kumfanya chochote. Wakasema siku 30 hizi mtu asisali kwa Mungu yoyote. Danieli alijua hiyo ni mizizi ya kigeni inataka kwenda kwenye chanzo changu cha maji, inyongwe na ikatwe. Sema kata kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni kwenye maisha yangu, kwenye moyo wangu, kwenye ibada zangu, kwenye sala zangu, kata. Naongea na mtu fulani hapa. Wakasema shikeni ibada kwa siku 30. Shikeni nini? Ibada kwa siku ngapi? 30. Utamfanya chochote. Fitina zitaingia, mabaya yatafanyika. Ila akiwa bado yuko mlimani, akiwa bado anaweza kuomba, akiwa bado anaweza kusali, akiwa bado anaweza kumcha Mungu, Akiwa bado anaingia ibadani, hamumwezi. Hadithi ninayokueleza mara kwa mara ya Mfalme Daudi. Daudi alikuwa anachukua sanduku la Bwana, sasa analipeleka nyumbani kwake, maana limekaa nje kwa muda mrefu. Maandiko anasema watu wakafanya isivyo sawa sawa, wengine wakalichungulia mle ndani, wakaanguka na kufa, elfu za watu, elfu za watu walioligusa isivyo sawa sawa wakafa. Lililomtesa zaidi ni pale alipomuona kuhani mmoja anaitwa Uza. Maandiko anasema ilikuwa linavutwa na ng'ombe lile sanduku la agano, kwa sababu ilikuwa lina sanduku linalobebwa kwa usafi wa hali ya juu wa moyo, akili na maisha. Sasa anaona wale ng'ombe wanavyoliburuza wakapita kwenye jiwe likajigonga, likataka kuanguka. Uza akalishikiza lisianguke, Mungu akamuua pale pale. Daudi akasema, Mungu hana mchezo kiasi hicho. Hata kama huyu jamaa hakuwa mtu sahihi, lakini amelisaidia sanduku lisifanye nini? Lisianguke, na amemuua. Mungu alichungulia moyo wa Uza akajua ni moyo wa kiburi. Atasema nilimsaidia Mungu, alikuwa anataka kuanguka nikafanya nini? Mungu hagawani utukufu. Ndio maana kuna watu Mungu ataruhusu waondoke kwenye maisha yako ili wasije wakajipiga kifua wakasema tumemtajirisha. Soma Biblia yako kitabu cha 14 na kitabu cha 15 cha Mwanzo. Maandiko anasema alipokwisha kwenda vitani akapiga wale maadui na kuikomboa Sodoma na Gomora na kumrudisha Lutu. Wale wafalme wa Sodoma na Gomora wakamwambia Ibrahim, kwa sababu umekuja vitani na ukatukomboa, tunaomba utuachie watu, ila nyara zote za vita chukua. Ibrahimu akamwambia, nimenyosha mikono yangu kwa Bwana, nimeingia agano na yeye, sitachukua chochote kutoka kwako, ili usije ukasema nimemtajirisha Ibrahimu. Mwambie mwenzako, huu mchezo umepangwa. Sio kila pesa unachukua, maana kutajirika lazima utatajirika. Utatajirika tu. Kwa kuna hela nyingine zikatae ili mtu asije akapiga kifua. Mwambie mwenzako, kuna pesa zingine zikatae ili mtu asije akajipiga kifua. Kuna hela zingine zikatae ili mtu asije akajipiga kifua kwamba nimemtajirisha nani? Na mtu mmoja alitaka kutupa sadaka nani pesa yake, fanya naye shughuli fulani, pesa yake milioni 115. Kawaita wazee hapa, nikamwambia jamani, huyu mtu hela zake mimi na wasiwasi kidogo, mnasemaje? Wazee wao kwa kiburi wakasema zikatae. Na mimi nikafanya nini? Nikazikataa. Kama ni wewe watakuua. Tafia hapo. Mwambie mwenzako, sio kila kitu unanyoosha mkono. Uwe na uhakika wewe sio mtu wa njaa. Usidanganywe na mazingira yako. Mizizi bado inatafuta maji. Mwambie mwenzako, usidanganywe na hali yangu. Mizizi inatafuta maji. Ikishika penye maji na penye rutuba, subiri uone kinachokuja. Usibabaike, usibabaike. Mtu ana kagari anakuja hapo anakuambia, mrembo, ingia kwenye gari. Na wewe hata kujiheshimu hujiheshimu. Hujasalimiwa kwa heshima, umeambiwa tu mrembo ingia kwenye nini? Mwambie katafute magari bwana. Unapitisha toroli barabarani unasema una gari. Peleka toroli bwana. Alafu tembea kwa mkogo. Ukijua gari inakuja. Gari inakuja. Gari inakuja. Kwa imani nikatoka siku hiyo, nikatoka na Pastor Baraka wakati huo. Sema hapa hakuna cha gari, hakuna cha nini. Sasa twende kwa imani tukanunue gari. Maana maandiko yanasema njoni mnunue vitu vya thamani. Njoni mnunue bila fedha, na njoni mnunue bila dhahabu. Tukaenda zetu nani? Showroom ya magari. Fika pale unaangalia magari mpaka moyo unatetemeka. Nyie vijana mnafanya nini? Jibu la kwanza likatoka, usiite watu vijana. Niletee funguo ya hii gari.
Sina 10 mfukoni, sina 10. Acha kuita watu vijana, kulete funguo ya hii gari. Hiyo ni VX sijui namba ngapi, sijui ya mwaka gani. Kasema sitaki maelezo, naifahamu hii gari, lete funguo. Tulikuwa tunaomba usaini kitabu cha wageni, mlinzi uko wapi? Sijamuona mlangoni. Lete haraka. Saini haraka, lete ufunguo. Nikasema leo lazima liishi mafuta lita 3. Hey! Keti. Acha kufa kama broiler wewe. Hata kelele upige, hata kwa majirani hajui kwamba kuna kitu kinachinjwa hapo. Hata majirani hawajui kuna kitu kinachinjwa hapo. Acha kufa kimya kimya wewe. Kuku wa kienyeji unataka kumshika, majirani watajua kuna mgeni. Kati kidogo, unawezaje kufa wewe namna hiyo wewe? Kimya kimya namna hiyo. Sema sitakufa mimi. Nimegoma mpaka nione baraka zangu zote zimetimia, si kwa imani bali kwa macho yangu, katika jina la Yesu. Mpaka niishi mbingu duniani, mpaka niuingie ufalme wa Mungu duniani. Yaani ukiingia sehemu watu wanasema ufalme wa Mungu unafanya nini? Unakuja. Ufalme wa Mungu unafanya nini? Yesu akasema mkiona natoa pepo kwa kidole cha Mungu, tambueni ya kuwa ufalme wa Mungu umewajilia. Keti mwambie mwenzako nitang'ang'ana na mafuta mpaka dunia ikiniona iseme ufalme wa Mungu umeingia. Peleka mizizi chini. Kuna hii mingine ya dharura, unashika kikoba, usiache, umenielewa eh? Hii mingine ya dharura ya kikoba na nini, lakini ule mzizi mkuu unapeleka wapi? Hii ya kushika kwenye kikoba benki hapa na nini, kuongea vizuri na watu, kucheka cheka na wateja, hii usiache mwanangu. Unanielewa? Sio ukakalili mtihani huu. Hii mizizi midogo midogo lazima uweke mambo nini? Unanielewa? Fuga broiler wako hapa na hapo, hata kama wanajinyongaga. Weka hapo vinguruwe vyako viwili vitatu. Weka, unaelewa mimi sio wa hivi, ila hapa ni dharura. Ni dharura. Hey! Keti kidogo. Mwambie mwenzako hii ni hali ya dharura. Nchi iko kwenye hali ya dharura. Kuna mambo tunashughulikia. Usikalili mwanangu, lazima hapa, unanielewa eh? We, unanielewa? Weka weka vitu nini, anza kwanza hizo hizo rumu tatu, anza nazo kuzipandisha. Gorofa itakuja, ila pandisha kwanza rumu tatu. Unanielewa eh? Usikae tu. Usikae tu. Ni kweli una maono makubwa, ila usifanye nini? Nguruwe nguruwe hivyo, kang'ombe kama maziwa hapo, vimbuzi vya maziwa hapo, vibroiler hapo, vikuku vya mayai hapo. Hiyo sio maisha. Sio kwamba una shida. Ni nini? Ni dharura. Mwambie mwenzako sio kwamba nina shida. Ni dharura. Mambo yanakuja. Mwisho wa mwezi unakuja. Leo ni Ijumaa, Jumapili inakuja. Leo ni msalaba, ufufuo unakuja. Leo ni mijeledi, heshima inakuja. Piga Yesu, mnapokea. Keti. Tunaelewana? Mwambie mwenzako ni dharura. Maana aliyekupa lift kuja kanisani na ambaye unategemea akupe lift kurudi yuko nyuma yako. Na anasema huyu anavyoruka si atatoka jasho, alafu nitambebaje kwenye gari tena? Mwambie sio kwamba sina gari, ni dharura tu. Mungu wangu ndio mwisho. Usiniwekee mwisho, usinitanganizie mwisho. Yuko Alfa na Omega, atakamilisha mchakato huu, ataumaliza yeye. Keti. Am I talking to somebody in this way?
Mwambie usinikatie tamaa. Leo ni siku ya ndoto. Nimevaa koti nililoshonewa na baba. Leo ni siku ya ndoto. Ninakaa kwenye nyumba ya baba. Leo ni siku ya ndoto. Ninachunga mifugo ya baba. Ila siku inakuja ambapo mtu hatanyanyua mguu wala mkono isipokuwa kwa neno la Yusufu. Hiyo siku inakuja. Keti. Unanielewa eh? Mwambie wenzako acha kuzungusha mzizi mkubwa huku juu. Hautaenda kokote. Mzizi mkubwa peleka wapi? Alafu hizi zingine ni nini? Una ka degree ni kweli utapata kazi Umoja wa Mataifa. Ile ikija boda boda mwanangu chukua hiyo dili. Ikija bajaji mwanangu piga huo mchongo. Kija uchimbaji mwanangu kamata huo mzigo. Kija mtumba mwanangu piga hiyo shio. Chochote kitakachokuja mbele yako, maadamu kinaweza kikatema shilingi, kichukue kwa hali ya nini? Ya dharura. Keti. Nanielewa? Nanielewa? Mwambie wenzako chochote kitakachokuja mbele yako chenye uwezo wa kutema hela ya dharura kichukue.
That's my father.
Ni hali ya nini jamani? Hii hali itapita. Ila tuko kwenye nini? Hii inaitwa wakati huo huo. Inaitwa wakati mzizi unaenda chini ule mkubwa. Wakati huo meanwhile. Sina shida. Sina nini? Sina shida, nina dharura. Shida mimi sina, ila nina nini? Acha kuwa na lugha za kichovu, za kimasikini, za kilio na mateso. Watu wakikuangalia unajua wanaona pesa pesa tu. Ndio maana umegombana na ukoo mzima, maana kila anayeona anajua unazo. Sasa usiwatangazie shida. Walivyoona ni sahihi. Ila ni kwamba uko kwenye hali ya nini? Kuna mambo mengi yamekuzidi kidogo, lakini hembu wakutafute baada ya miezi miwili mitatu. Baada ya miezi miwili mingapi? Acha kufa mbele yao. Hata ukiwaambia huna, hawezi kukuamini. Unajidhalilisha na kuharibu imani yako. Uweze ukasema huna, sema mimi ninavyo vingi vya kutosha, vimejaa, ila sijakeshi cheki yangu. Mzigo uliopo uko kwa dola za United Kingdom of Heaven. Sasa nataka nitafute mahali ninapoweza nikachange nini. Mzigo upo, siwe na wasiwasi. Gari utaendesha sio ya mtu, ya kwako. Nyumba utajenga sio ya mtu, ya kwako. Familia utaendesha sio ya mtu, ya kwako. Pokea baraka, pokea ndoa, pokea kazi, pokea heshima, pokea miradi, pokea utajiri, pokea tenda, pokea mauzo, futa madeni, pokea uponyaji, pokea afya, pokea. Keti. Nasema na mtu fulani hapa. Na ukienda kukopa usitangaze shida. Usitangaze shida ukienda kukopa. Usitangaze nini? Sema nina jambo langu la msingi, nina mambo mengi ya kufanya. Nina mambo mengi ya, lakini rasilimali kwa sasa hazijatosheleza. Nilikuwa naomba uniongezee. Ufanye nini? Ongezee milioni 40. Niongezee 100 hapo. Niongezee 300. Siende kulia na kusaga meno mbele ya Babeli. No!
Wow.
Mwambie mwenzako mziki ukipigwa Wa ngoma zomaridi, vinubi vyao. Mwambie mwenzako usiiname, hata kama una shida, weka mkono mfukoni, mwambie unaweza ukaniongezea milioni 100, nina mradi nafanya nini? Natekeleza. Nina mradi ninafanya nini? Acha kuongea kama umekufa. Kuna mradi nyumbani ninafanya nini? Wewe hujengi nyumba, ila una mradi wa nini? Wa ujenzi. Acha kuongea kama unataka kufa. Mwambie wenzako sijengi nyumba, nina mradi wa ujenzi wa nyumba ya makazi. Acha kufa, usife mwanangu, usife. Mwambie mwenzako pesa inakuja. Tayari mzizi umefikia maji, pesa inakuja, mzigo unapanda. Siwe na wasiwasi. Leo ni Ijumaa, leo ni mijeledi, leo ni uharibifu, leo ni aibu, leo ni shida. Jumapili inakuja, utafufuka, utainuka, utashangiliwa, utapokelewa. Piga kelele mnapokea. Keti. Mwambie mwenzako hufugi kuku, una mradi wa ufugaji wa kuku. Unaenda kuomba mtaji wa kufuga kuku, unaomba pesa ya kutekeleza mradi wa ufugaji wa nini? Wa kuku, wa nyama. Usije ukasahau. Kanyaga twende. Acha kufia njiani wewe. Vipi bwana? Mwambie mwenzako usiongee lugha ya kufa na shida shida, hutakufa. Yeye anayejiona masikini, Bwana alichukua umasikini wetu. Anasema angalieni hivyo Kristo alivyofanyika kuwa masikini, kwenye mabano, ingawa alikuwa tajiri, ili sisi tuweze kuwa matajiri. Paulo anawaandikia Wakorinto hivi, sema Yesu, umechukua umasikini wangu na siutaki, nimekukabidhi na dokumenti zake na kukabidhi leo. Namba mbili kwa mifano. Namba mbili kwa mifano. Mfano wa juu ya tupu. Mwambie mwenzako juu ya tupu. Lugha ya sasa ni wavu mtupu. Kinachowekewa chambo ni ndoana na wala sio nini? Sio wavu. Mwambie mwenzako kinachowekewa chambo ni ndoano na wala sio wavu. Wavu unatupwa mtupu, ila unawekwa kwenye njia ya samaki, kwamba hapa watafanya nini? Watapita. Usidharau mwanzo mdogo. Maandiko yanakuelekeza hivyo. Msidharau siku za mambo madogo, wala msidharau mwanzo mdogo.